Sikiliza Mazingira FM 91.7.
Wanawake jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa. Wanawake jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa. Wanawake tunaweza, tunaweza, tunaweza. Wanawake tunaweza, tunaweza, tunaweza. Mwanamke jiamini, jiamini, jiamini. Mwanamke jiamini, jiamini, jiamini. Wanawake tunaweza, eh. Tuaminiwe tunaweza, eh. Ongoza tunaweza, eh. Kulea tunaweza, eh. Wanawake
Tunaweza, oh tunaweza, tunaweza, tunaweza sana.
wanawake, mwanamke jasiri,
Tunaweza, oh tunaweza, tunaweza, tunaweza sana.
wanawake jeshi kubwa. Mwanamke napenda ujitambue, wewe ni mtu wa thamani, popote ulipojiamini unatosha. Yesu alitumika na wanawake, mitume alikuwa na wanawake. Mwanamke popote ulipo unatosha. Nyumba bila mwanamke haifai, huduma bila mwanamke haiendi, dunia bila mwanamke si mahali salama. Mwanamke popote ulipo jiamini, oh, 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 oh. Wanawake tunaweza, eh.
Tunaweza,
Tuaminiwe tunaweza, eh.
tunaweza,
Ongoza tunaweza, eh.
tunaweza,
Kulea tunaweza, eh.
tunaweza, tunaweza, oh tunaweza.
Wanawake, wanawake.
Asante sana msikilizaji wa 91.7 Mazingira FM. Ikiwa ni siku nyingine tena, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa ambapo tunakutana ndani ya ulimwengu wa wanawake, ambapo kama ilivyo ada huwa tunazungumzia mambo kadha wa kadha ambayo yanakuwa yanawahusu wanawake kiuchumi, kisiasa, pia kiutamaduni. Na siku ya leo niko na wageni hapa studio ambapo niko naye Pili Bakari ambaye huyu ni afisa uhusiano kutoka shirika la ICCAO, lakini pia niko naye Lolini John Liatu ambaye ni afisa mradi wa ICCAO, lakini pia niko naye Jetruda Joseph Bernard ambaye ni afisa elimu kata ya Guta. Kwa hiyo hawa ndio wageni ambao niko nao hapa studio, na tutakuwa na mada ambayo inasema haki ya elimu kwa mtoto wa kike. Hiyo ndio mada ambayo tutakuwa nayo katika kipindi hiki hapa cha ulimwengu wa wanawake kwa siku hii hapa ya leo. Kwa kuanza tuanze naye Pili Bakari ambaye huyu ni afisa uhusiano kutoka shirika la ICCAO. Atueleze kwanza ICCAO ni nini ili na msikilizaji naye aweze kuelewa. Karibu sana Pili.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyonitambulisha, mimi kwa majina naitwa Pili Bakari, ni afisa uhusiano kutoka katika shirika lisilo la kiserikali linaitwa ICCAO Tanzania. ICCAO kirefu chake ni Integrating Capacity and Community Advancement Organization, yenye maana ya kuunganisha uwezo na maendeleo ya jamii. Lakini shirika letu linafanya kazi na vijana pamoja na watoto katika maeneo mbalimbali ikiwemo eneo la elimu, eneo la afya, usawa wa kijinsia, uongozi na uwezeshaji kiuchumi. Shirika letu lina makao makuu yako jijini Dar es Salaam, lakini kwa hapa Mara pia tuna tawi ambalo liko katika halmashauri ya Musoma mjini, kata ya Mukendo, mtaa wa Lesti ndo tunapatikana kule.
Na tumaini msikilizaji basi umeweza kuelewa vizuri kuhusiana na shirika la ICCAO na mahali inapopatikana ndani ya mkoa huu hapa wa Mara. Na tuko naye nilikwambia Laun John Liatu, yeye ni afisa mradi wa ICCAO. Ataweza kutueleza haki ya elimu kwa mtoto wa kike. Kwanza tunaposema haki ya elimu kwa mtoto wa kike tunakuwa tunamaanisha nini?
Nitajibu kama binti wa kike au mtoto wa kike wa mama fulani, lakini pia kama shirika, haki ya mtoto wa kike ya elimu ni tunasema ni haki yake ya kusoma darasani, lakini kupokea elimu bila kizuizi chochote. Na maana mtoto wa kike anasoma darasani kukiwa na mazingira yoyote yale ambayo ni tunasema sahihi kwa yeye kusoma, bila kuwa na mazingira ambayo ni hatarishi. Kwa haki ya elimu kwa mtoto wa kike ni haki ya yeye kupata elimu, kusoma kwa utulivu, kukiwa na mazingira yoyote ambayo yanawezesha yeye kusoma na kufikia malengo yake.
Asante. Pia niko naye Jetruda Joseph Bernard ambaye pia ni afisa elimu wa kata ya Guta. Naye pia aweze kutuelezea kwa sababu yeye ni afisa elimu wa kata ya Guta na tunazungumzia haki ya elimu kwa mtoto wa kike. Kwa hiyo yeye kama afisa elimu, yeye anafikiria huyu mtoto wa kike anahitaji kipi ambacho anaona katika jamii yetu hii hapa ambayo tupo. Unaona kwamba we kama afisa elimu bado hii haki ya elimu kwa mtoto wa kike haijawekewa mkazo.
Ndiyo. Kwa kwanza nipende kutambulisha elimu tunayozungumza ni ile elimu ya mfumo rasmi. Katika elimu ya mfumo rasmi, mtoto wa kike ameachwa kwa kipindi kirefu kutokana na mila potofu na zile desturi potofu. Mtoto wa kike akimaliza darasa la 7 wengi wao wanaozeshwa, au akija sekondari anaishia tu kidato cha kwanza cha pili ameozeshwa. Hiyo inasababisha kutokufikia yale malengo yake. Hivyo basi, nikiwa kama mmoja wa wadau wa elimu, napenda kuwahamasisha walezi na wazazi tujitahidi kumpa mtoto wa kike elimu bora. Tukimpa elimu itamsaidia katika kuleta maendeleo bora katika maisha yake na taifa kwa ujumla.
Asante sana Jetruda Joseph. Na sasa niseme na tupa jicho kwake Pili Bakari ambaye ni afisa uhusiano kutoka shirika la ICCAO. Shirika la ICCAO lenyewe linaizungumziaje hii haki ya elimu kwa mtoto wa kike?
Okay. Kama shirika tuna nafasi ya haki ya elimu kwa mtoto wa kike tunaifanya kupitia miradi yetu mbalimbali. Na kwa nafasi hii pia naomba ndugu mtangazaji nitambulishe pia mradi wetu ambao tunaofanya sasa hivi kwa wilaya, kwa manispaa ya Bunda mji na manispaa ya Musoma mjini, katika mradi wa ASOME. Mradi huu wa ASOME umelenga zaidi kwa watoto wa kike na tunaofanya katika shule za serikali zilizopo katika Bunda, katika halmashauri ya mji wa Bunda na Musoma mjini. Lengo lake ni kuongeza nafasi ya ufaulu kwa watoto wa kike, lakini kuna malengo madogo madogo ambayo pia yanaendana kutimiza hilo. Malengo hayo ni kutatua ile changamoto ya mila kandamizi ambazo zinaweza kusababisha mtoto wa kike aache shule au akatize masomo. Lakini pia tunawajengea uwezo wao watoto waweze kutambua haki yao ya elimu na kupaza sauti ili kupata hii haki ya elimu.
Asante, na tumaini msikilizaji ameweza kuelewa kwa uzuri kabisa. Na tuko ndani ya kipindi hiki hapa cha Ulimwengu wa Wanawake na tuna mada inayosema haki elimu kwa mtoto wa kike. Lolin John Liatu yeye ni afisa mradi wa ICCAO. Tunapozungumzia hii haki ya elimu kwa mtoto wa kike, na nyie kama shirika la ICCAO, labda kuna changamoto zipi ambazo mnaona watoto wa kike wanazipitia?
Okay, sawa. Watoto wa kike wanapitia changamoto nyingi ambazo zinatokana na tamaduni au tuseme pia mazoea ambayo yanatoka huko, lakini wao wenyewe kwa sababu ya jamii waliokuzwa wameharibika kisaikolojia kuona haki fulani sio ya kwao au kuigombania na kuikamata. Mfano, tukisemea tu kupitia huu mradi wetu wa ASOME, tuna tafiti fupi ambayo tuliifanya kwa mwezi wa Januari. Tukaona watoto wengi anatoka shule saa 11 amechoka, lakini anapofika nyumbani badala ya kuwapumzika kupokelewa ale, anakuwa tena ana kazi nyingine. Hapa ataenda kutafuta kuni, ana kazi ya kupika. Kwa wenye ng'ombe wanasema waenda kukamua maziwa. Hayo yote ni anafanya huyu mtoto badala ya kuweka kipaumbele elimu yake ambayo itamuokoa maisha yake ya kesho, inakuwa sasa yeye elimu ni kitu cha ziada badala ya kuwa elimu ndo ambacho tunakihitaji kwanza. Lakini tukisemea kitu kingine pia, hata thamani ya elimu, wazazi wengi wanadai kwamba wanaipa elimu thamani kubwa na wanaiheshimu, lakini kama mzazi angekuwa anaheshimu ile elimu, angeweka mazingira sahihi kwa mtoto kusoma. Ina maana elimu ya mtoto ingekuwa kipaumbele kwake, angemfuatilia na angekuwa yuko tayari kugharamika.
Wazazi wengi wamekuwa wakidai maisha ni gharama. Kwa hiyo badala sasa wao ndo wapigane kutafuta jinsi ambavyo watawasaidia watoto wao wasome, sasa watoto ndo wamekuwa kitega uchumi cha wao kufanya kazi na kujitafutia. Yaani mtoto afanye kazi, ASOME, afu apate hela ya kwenda tena kujinunulia madaftari, wakati ni kazi ya mzazi aliyemleta duniani na kusoma.
Asante. Na pia mshale kwake Jetruda Joseph Bernard ambaye ni afisa elimu kata ya Guta. Wewe kama afisa elimu kata ya Guta, unafikiria haki ya elimu kwa mtoto wa kike kwa kata hii hapo ya Guta, hiyo kata yako niseme ya Guta, bado hiyo kata kwa watoto wa kike wazazi na walezi bado hawajajua umuhimu wa elimu kwa watoto wa kike, na kuna watoto wangapi wa kike labda kwa sasa hivi kwenye kata yako ambao hawakupata elimu ya, yani wamefaulu tuseme kuenda form 1, lakini hadi hivi sasa bado hawajaanza hawa watoto wa kike?
Watoto wa kike waliochaguliwa kwa kata yangu ya Guta kwa mwaka huu ni wanafunzi 162, lakini mpaka sasa walioripoti shule ni takriban wanafunzi 86. Kwa hiyo kuna kundi kubwa bado la watoto kama nusu wamebaki nyumbani, wameachwa nyumbani. Tulitarajiwa tuwe na mikondo 9 mpaka 10, lakini kwa sasa ni mikondo 5 tu. Kwa hiyo bado changamoto ni kubwa, mtoto wa kike ameachwa, apelekwi shule. Yeye akionekana kama mila na desturi za Watanzania wengi na jamii kwa ujumla zinasema mtoto wa kike kazi yake ni kuolewa, huyu hakuna kusomesha, ataolewa. Kwa hiyo ile inaleta changamoto kwa wazazi. Unless tubadilike. Nitoe wito au nitoe rai kupitia kipindi hiki, walezi na wazazi, tufikirie kuwekeza zaidi kwa mtoto wa kike, tuwekeze kwao, kwa sababu tunajenga majumba au kununua vitu vingi vinavyoharibika. Ng'ombe watakufa, nyumba itaharibika na vitu vingine vya thamani vitaharibika, lakini ukiwekeza kwenye elimu, elimu haiwezi kuharibika. Ni urithi endelevu tangu mtoto anazaliwa mpaka siku atakapokuwa anakufa. Elimu itamsaidia kukwamua matatizo yanayoikumba jamii yake au changamoto anazokutana nazo. Akiwa amesoma, changamoto ile au tatizo ataigeuza kuwa fursa, lakini tusipompeleka shule atazidi kudidimia.
Asante. Na wewe kama afisa elimu wa kata, afisa elimu wa kata ya Guta, una waambiaje wazazi na walezi ambao watoto wao hadi hivi sasa bado hawajaripoti shuleni na hasa watoto wa kike?
Nipende kutoa rai wale wazazi kupitia kipindi hiki na walezi, tuwalete watoto shule. Mama Samia ametumia gharama kubwa. Mfano, kwa upande wa Guta Sekondari tulipata takriban milioni 260 kujenga madarasa 13 kwa ajili yao. Sasa zile ni fedha za wananchi ambao ni walipa kodi. Kwa hiyo nawasihi wazazi, fedha zetu zituume, tulete watoto wa kike shule waweze kusoma kwa maendeleo ya taifa letu na maendeleo ya kila mmoja mmoja.
Na rudi kwake Lolin John Diatu, afisa mradi wa ICCAO. Wewe kama msichana unamwambiaje msichana ambaye hadi hivi sasa ndoto zake zimezimwa na mzazi au mlezi ambaye yuko naye kwa kutokumpeleka shule?
Inaweza tusikufikie labda kwa mradi wetu wa ASOME ambao tunataka kuongezea sauti yako, udai haki yako ya kusoma, lakini ninachotaka kukuambia kwamba kusoma ni haki yako, sio jambo la kuongezea wala sio jambo ambalo ni option ambayo kuna kitu kingine cha mbadala. Ulizaliwa usome alafu utafute maisha yako. Kwa hivyo ikiwa kama kuna mtu anakuzuia kusoma, kuna serikali, kuna dawati la jinsia, kuna mashirika yasiyo serikali kama la kwetu ICCAO, tunakukaribisha, tunaweza kukusikiliza na pamoja tukakusaidia kupata hiyo haki yako ya elimu, kwa sababu haki ya elimu ni moja ya haki yako ya wewe kuishi, na sio kwamba ni haki ambayo inapaswa kupuuzwa. Unapaswa kuidai kama mtoto wa kike, unapaswa kudai na mzazi wako anapaswa kukupa hiyo haki yako ya elimu.
Asante. Narudi kwako Pili Abakari, afisa uhusiano kutoka shirika la ICCAO. Na kama labda kuna mtoto wa kike ambaye amefanyiwa labda amenyimwa haki yake ya kimsingi, kwa mfano tunasema haki ya elimu kwa mtoto wa kike, kwa hiyo hii elimu ameweza kunyimwa. Kuna mwingine ameanza form 1 lakini sasa hivi haendelei na masomo, au unaambiwa labda kuna kitu fulani hana, ameishiwa sketi, ameishiwa shati, ameishiwa nini. Je, unamwambiaje msichana kama huyu?
Mimi natoa rai pia, tukiacha na msichana, pia ushirikiano unahitajika. Wazazi waone umuhimu wa elimu kwa mtoto wa kike.
Kupata ng'ombe, sijui pesa, pesa zinaisha, mali zinaisha, lakini elimu ni ya muda mrefu na ni maisha yake. Kwa hiyo kama msichana pia aweze kutambua elimu ni haki yake, apiganie, aende atufuate mashirika kama sisi au hata mashuleni au hata maafisa polisi nao, kama ameona yeye mzazi wake haoni huo umuhimu, anahitaji kwenda shule, anahitaji vifaa vya shule, lakini mzazi wake ameshindwa kumhudumia. Mimi naomba, yani natamani kila mzazi atambue haki ya elimu ni haki ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Kila mtoto ana haki ya kupata elimu. Ni jukumu la mzazi kumtimizia mtoto mahitaji muhimu ili aweze kwenda shule na sio kufanya mambo mengine.
Asante msikilizaji, na tumaini umeweza kuelewa kwa uzuri kabisa kuhusiana na hiki tunachokizungumzia hapa, ambapo tunazungumza haki ya elimu kwa mtoto wa kike. Na wewe pia utapata nafasi ya kuweza kuchangia hiki ambacho tunakizungumza hapa kupitia namba ya simu ya 0684 600 007 na 0656 55 55 71. Lakini pia kama una swali lolote au kwa wageni ambao niko nao hapa kutoka shirika la ICCAO, basi unakaribishwa. Nikwambie karibu sana kupitia namba hizo, utapiga simu yako hapa studio nasi tutaipokea. Tuko hapa kwa ajili ya kupokea simu yako. Kwenye laini naona tayari kuna msikilizaji kwenye laini. Halo,
Habari yako.
salama, nazungumza na nani, uko wapi?
Sauti ya Kego Chunga ng'ombe pande za Bushigwamara Terobunda kata ya Guta.
Karibu.
Asante sana. Mimi naomba niwapongeze sana wageni wote waliofika hapo katika studio ya Mazingira FM, studio yetu pendwa katika wilaya ya Bunda, hususan katika mtaa wa Bushigwamara. Ila sasa nachowaomba na mimi na kushauri kwamba wazazi watambue kwamba elimu ya sasa ni kubwa zaidi kuliko zamani. Zamani kulikuwa na ubaguzi ambao ulikuwa unatokea kwamba mtoto wa kike kwa akisoma shule hiyo haipo. Kwa mzazi yoyote, chukua tahadhari, mtoto wako mpe elimu, awe wa kike au wa kiume. Sasa ni elimu ya Mama Samia, haina mchezo. Kila mtu kumpatia elimu, na elimu ni nzuri zaidi kwa mtu yoyote tu, ni urithi ambao hautaisha. Hata kama mtoto mlizisha ng'ombe, majumba yale yataisha, lakini elimu haiwezi kuisha kamwe mpaka siku atakapoelekea kaburini. Asanteni sana.
Asante pia kwa mchango wako. Msikilizaji, tunaendelea kupokea maoni yako hapa kupitia namba ya simu ya 0684600007. Kwenye laini kuna msikilizaji. Halo, kwenye laini.
Halo.
Nazungumza na nani, uko wapi?
Naongea na Julius kutoka Bushigwamara kata ya Guta.
Karibu.
Asante sana. Kuna sasa mimi hapa Bushigwamara najua kuna changamoto nyingi sana. Kuna watoto ambao wamefika kwenda shuleni lakini wako nyumbani, ukiwaangalia kabisa hali huyu mtoto amefaulu kwenda sekondari lakini hajajiunga mpaka sasa hivi yuko nyumbani. Sasa mimi nilikuwa naomba serikali hata sijawahi kuona serikali inapita huko inaangalia watoto ambao hatuna sehemu ya kutolea malalamiko yetu. Unaona? Unaweza ukatoa malalamiko kwako ukaonekana kwamba wewe una kelele sana katika jamii. Sasa serikali itusaidie jamani, kuna watoto wengi sana hawajaenda shuleni, tena hususan watoto wa kike. Unaona? Watoto wananyanyasika huko, wanafanya kazi kweli kweli, yaani watoto wa kike wananyanyasika kweli. Unaona? Kuna baadhi ya miji humu, unaona? Watoto wa kike kabisa, ila yupo kabisa, mimi naimjua kabisa amefaulu na hajajiunga kidato cha kwanza, na wengine wanaenda na mtu unazidi kwenda, wewe unadhani huyo mtoto lini ataenda shule sasa? Na mzazi wake hana habari. Mimi naomba serikali itoe ushirikiano jamani, hao watoto waende shuleni. Hivi tushirikiane, tuwasaidie hao watoto. Asante sana.
Asante kwa maoni yako. Kwa ajili niko na afisa elimu hapa wa kata ya Guta na umesema unatokea Guta. Nadhani hili umeweza kulisikia sana, nadhani ni muda wako basi kulitolea ufafanuzi.
Kuhusiana na wale ambao bado hawajaripoti shule, tunaomba ushirikiano kati ya viongozi wa serikali za mitaa pamoja na walezi na wazazi. Mfano mzuri, tunapeleka majina kwa wale viongozi.
Sisi hatuwezi kufikia kila mmoja, wao ndo wana watu wale wanawafahamu kwamba labda Happiness John ni mzazi wa mtoto anayeitwa Musa Chacha au Amina John. Sasa itakuwa ngumu sana kama mzazi, mlezi au kiongozi hutoa ushirikiano na wadau wa elimu. Hiyo inakwamisha sana kwa kata yetu ya Guta, kwa sababu viongozi wenyewe na wadau wengine wa elimu kama wazazi na walezi hawatoi support. Mara nyingi tunawatafuta watu, utaletewa tu habari huyu mtoto ametoroka, haonekani nyumbani. Ukija kufuatilia utakuta uwasilisia mtoto ameshaozeshwa siku nyingi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto mno kwa kata yetu ya Guta, lakini tutazidi kuwatafuta na sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale ambao bado hawajaripoti, wazazi au walezi, waleteni wapate elimu. Tumeruhusiwa kuwapokea hata kama wana nguo zile za shule ya msingi, walete wasome.
Kwa mtu yoyote ambaye anahitaji kuwapata atawapataje basi ili uweze kuzungumza na nyie moja kwa moja?
Asante. Kwa mtu yote ambao anahitaji kutupata anaweza kutembelea pale ofisini kwetu Musoma mjini, kata ya Mukendo, mtaa wa Lesti, au anaweza pia kutupata kwa namba ya simu 0756 79 50 22. Naomba nirudie tena 0756 79 50 22, au wanaweza kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii kupitia barua pepe info@icao.or.tz. ICCAO inaandikwa I ndogo C ndogo C C A O, yani ICCAO.or.tz, yani barua pepe info@icao.or.tz, au pia anaweza kutembelea katika tovuti yetu www.icao.or.tz. Pia anaweza kutembelea katika Facebook ICCAO Tanzania. Instagram tunapatikana ICCAO Tanzania hivyo hivyo, na Twitter tunapatikana ICCAO 2.
Arudia kutaja hiyo namba.
Okay. Tunapatikana kwa namba ya simu 0756 7950 22.
Asante, na tumaini msikilizaji umeweza kuielewa na kuikopi hiyo namba basi kwa uzuri kabisa, ili kama kuna kitu, swali au kitu chochote, ushauri nini, unaweza ukawasiliana nao kupitia namba hiyo. Lolin John Liatu, wito wako kwa mzazi na mlezi kuhusiana na haki elimu kwa mtoto wa kike ni ipi?
Asante. Wazazi wangu ambao mnanisikiliza wakati huu, wazazi wangu simaanishi wale walionizaa pia peke yake, namaanisha mzazi yote ambaye ana binti kama mimi na wengine kule mtaani na vijijini. Ningependa kuwaambia kwamba haki ya elimu ni haki muhimu sana kwa binadamu yoyote, licha ya rangi yake, umri wake au kabila lake, wala jinsi yake, yaani ya kike ama ya kiume. Lakini pia ninatamani wazazi ituume, unapokwenda hospitali unakutana na binti mdogo ndo anayekuhudumia kama daktari ama kama nesi anakuhudumia. Unapokuwa umeenda mahakamani unakutana na hakimu wa kike, unapokuwa shuleni mwalimu ni wa kike. Ikuume utamani na mtoto wako wa kike awe kama wale, na ikikuuma fanya jambo fulani. Usiseme tu kwamba wale watoto hawakuzaliwa na watu walioshuka kutoka mbinguni ama waliotoka sehemu fulani. Ni watu waliwekeza kwenye elimu ya wale watoto, ndio maana tunawaona. Mimi hapa Pili, afisa elimu, wazazi wetu waliwekeza, basi na wewe wekeza, kwa sababu huyo mtoto unayewekeza naye hapa sasa hivi atakufaidisha wewe baadaye. Unaposema hali ni ngumu au umasikini, tunauendeleza kama hatutatambua thamani ya elimu kwa watoto wetu wa kike.
Asante sana, simu ni nyingi lakini muda nao sio rafiki. Msikilizaji, ni kushukuru sana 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 kwa kuwa nami ndani ya kipindi hiki hapa cha Ulimwengu wa Wanawake. Nilikuwa naye Pili Bakari ambaye ni afisa uhusiano kutoka shirika la ICCAO, lakini pia nilikuwa naye Lolin John Liatu ambaye ni afisa miradi wa ICCAO, lakini pia nilikuwa naye Gertrude Joseph Bernard ambaye ni afisa elimu kata ya Guta. Natumaini mmeweza kuelewa kwa uzuri kabisa, na mimi hapa naitwa Dina Shambe, nikutakie usiku mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa studio. Nikwambie endelea kuichagua 91.7 Mazingira FM. Karibuni pia na nyie kwa siku nyingine.
Asante.
Asante.
Jeshi kubwa.
Tunaweza, tunaweza sana.
Mwanamke napenda ujitambue, wewe ni mtu wa thamani, popote ulipojiamini unatosha. Yesu alitumika na wanawake, mitume alikuwa na wanawake. Mwanamke popote ulipo unatosha. Nyumba bila mwanamke haifai, huduma bila mwanamke haiendi, dunia bila mwanamke si mahali salama. Mwanamke popote ulipo